Wale ambao walipata nafasi ya kushiriki kikao cha Mheshimiwa Rais na wanawake kilichofanyika Dodoma, neno ununuzi lilijitokeza kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais, lakini zaidi ya hapo sio tu neno ununuzi, ni ununuzi katika dhana ya vikundi pia lilijitokeza hilo neno. Kwa tuko hapa katika kuhakikisha kwamba kama bodi pia tunatimiza wajibu wetu kuwatafuta wadau ambao wanahusika na vikundi ili kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo
Kwa tunapo create fursa tuna wajibu wa kuviincubate ili vikue. Kwa hiyo njia inaweza ikawa ni direct contracting pale ambapo tunaona viko vikundi, lakini pia inaweza ikawa ni dhana ya quotation, kwa maana ya kwamba tunawapelekea hati msako, kila kikundi kinajaza, then wanaleta kwenye force account. Tuna nafasi kule ya ile community participation kama njia mojawapo. Kwenye lower level tunaweza tukawashirikisha, lakini kwenye selection of individual consultant na minor value bado tunaweza tukavitumia vikundi. Kwa hizo ni njia ambazo wataalamu wetu watatuguide, lakini only on one condition, if and only if viko kwenye orodha. Kama haviko kwenye orodha, bosi wangu, usiende PMU kuomba fursa za kazi za vikundi, kwa sababu yeye mtaalamu huyu atakuwa nazo. Changamoto za vikundi nilianza nazo mwanzo, mmewasikia wana changamoto nyingi. Wao wanasema fursa hawazioni, fursa hawazioni. Basi naomba wewe fursa umeziona, rudi kaonyeshe fursa ziliko. La pili, wamejikuta wana changamoto ya mfumo wenyewe, kwa maana ya kwamba mfumo wa ununuzi una mahitaji fulani na kwao kidogo imekuwa ni shida. Sisi kama bodi tumekubali, kwa sababu ni wajibu wetu kujengea uwezo community feel hivi vitu sio vigumu hivyo, tumekubali kwamba basi hebu waende wakajipange, wakiwa tayari watarudi kwetu. Sasa naomba nitoe mwaliko, hata kama tutakuwa busy sana, angalau nipe maafisa wawili watakapokuja wale, haya mambo yetu haya ya utaratibu tuanze kuyashepu vizuri kwenye eneo letu la Dar es Salaam, kwa sababu tumewapa kazi wao kama vikundi Dar es Salaam wajipange, wawasiliane, alafu tutarudi kupitia kwenu, pengine tuzivitafute, tukutane na vikundi sehemu moja, alafu tuone namna ya kutoa elimu kwa sehemu kwa pamoja, ili wote tuweze kuwa na uelewa kwanza unaofanana, alafu tuzipate changamoto zao kwa pamoja, tugawane, maanake sisi wote ni taasisi za umma. Zipo za kwako uendelee nazo, zipo za kwangu kama professional body niendelee nazo, zipo pengine za PPRA naye afanyeje, azichukue. Kwa hiyo ndio tunachofikiria kukifanya ili kufanya huu mkutano usiwe unaishia hapa.
Tumeandaa hii semina baada ya kuona kwamba vikundi vyetu vingi vinakosa fursa za kupata manunuzi kwenye miradi mingi ya serikali ambayo imetengwa matrilioni ya pesa. Kwa hiyo tuliandaa mafunzo haya ili watu wa bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi waweze kutoa mafunzo kwa maafisa ya maendeleo ya jamii na maafisa ugavi wa halmashauri zetu za mkoa wa Dar es Salaam, ili nao wakatoe mafunzo kama haya kwa wenzao, hatimaye tuweze kusajili vikundi vingi vya mkoa wa Dar es Salaam katika PPRA ili waweze kunufaika na fursa. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambayo aliyatoa katika mkutano wa wanawake kwamba kuna fursa nyingi. Kwa hiyo sisi tumetekeleza maagizo haya kwa kufanya mafunzo haya ya leo.
Mafunzo ambayo tumeweza kuyapata leo ni mafunzo muhimu sana sana kwa vikundi vyetu ambavyo tunafanya navyo kazi kila siku, kwa maana ya makundi ambayo yalikuwa yamelengwa, vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Hivi vikundi kwanza vitaweza kutambulika kisheria, ili kupitia ule mfumo wa PPRA wataweza kupata tenda mbalimbali katika mashirika na taasisi binafsi za umma na serikali. Kwa hiyo wataweza kufanya kazi mbalimbali ambazo zimeainishwa kama mamalishe, yani tenda zote tuseme. Kwa watakuwa na level ya kuqualify kuingia katika mapambano mbalimbali ya kupata wateja kwenye hizo taasisi. Changamoto kubwa ilikuwa ni uelewa. Uelewa kuanzia kwetu sisi kwanza ngazi ya halmashauri pamoja na vikundi vyenyewe. Kwa hiyo tunashukuru Taasisi kwa kuweza kujengea uwezo sisi maafisa ambao ndio tunasimamia shughuli hizi za vikundi kwenye level ya halmashauri. Na sisi pia tuna jukumu la kwenda kuhamasisha sasa vikundi vyetu, kwa sababu tuna vikundi vingi ambavyo tayari vimeshasajiliwa. Kwa uelewa ulikuwa ni kwamba hatukuwa na uelewa kwamba tunatakiwa sasa tuvisajili pia ili waweze kuingizwa katika mfumo wa PPRA. Kwa ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya ya leo yataenda kuleta tija katika vikundi vyetu. Kwa kama tulivyojiwekea lengo kwamba mwezi Januari tutakuja kufanya tathmini, basi tunategemea kwamba tutakuwa na idadi kubwa zaidi ya vikundi ambavyo tayari vitakuwa vimeshaingizwa kwenye mfumo. Naitwa Happy Ruteganya, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni.